Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allah minha. Qala Ash-Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na darasa ya kitabu cha Riyadhus Salihin, kitabu cha Imam An-Nawawi rahmatullah alayhi. Tuko katika kitabu Dawati, babu karamati al-awliyai wa fadlihim, mlango kitabu cha mambo ya dua na pia mlango wa karama za mawali na fadhila zao. Na leo tuko katika kumalizia hadithi ya mwisho ya mlango huu. Anasema wa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amliradhi, anasema hadha alhadith, hadithi hii ndani ya tariki chini kwa nukila, imepokelewa imepokelewa fi nusakhi sharhi, katika nuskha za sherehe za kitabu hichi cha Riyadhus Salihin, ila albabil ati, mpaka mlango huu unakuja mbele, utakuja kuona inshallah taala. Anasema wa Ibn Umar, hadithi inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amliradhi na babake. Qal, amesema ma samitu Umar radhiyallahu anhu, babake mwenyewe anasema sikumsikia Umar. Abdullah anasema hajamsikia babake, ndio anamtaja Umar. Ma samitu Umar radhiyallahu anhu, sikumsikia Umar, Mwenyezi Mungu amliradhi, yaqulu li shay'in qat, kusema kitu kwa ukata kabisa, kitu chochote maana inni la adhunnu kadha illa kana kama yadhunnu. Yani Sayyidina Umar katika mazungumzo yake kusema mimi nadhani juu ya kitu fulani kadhaa, basi akisema hivyo illa kana kama yadhunnu, hicho kitu huwa kama alivyokuwa anadhania yeye Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Unafahamiana? Anasema kwenye sherehe hii kwamba fawaidul hadith, faida hadithi hii, fi ndani hadithi hii karamatu dhahiratu li Umar ibn Khattab, kuna karama zilikuwa wazi za Umar ibn Khattab. Wa innahu, na hakika yeye Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, kana alikuwa dhu hadsin musibi, mwenye rai yenye kupata kupita kabisa, yenye kupata, dhu hadsin musibi, mwenye rai ambaye akitoa rai inapata. Si ndani ya Qur'ani ziko nyingi rai zake. Alipomwambia Mtume sallam, kwa nini hatufanyi hapa kwenye makamu Ibrahim tukawa tunaswali? Ikashuka aya ya Mwenyezi Mungu, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Mwenyezi Mungu akawafiki. Pia akamwambia Mtume sallam radhiallahu anhu, kwa nini bwana hawa wake zako hawa, kwa nini waekee hijabu hapa nyumbani kwako? Kunakuja watu tofauti tofauti, unafahamu? Kuna watu wengine kweli watu, wengine si watu. Hapa wanatakiwa ikashuka aya zile za hijabu, ya ayuha nabii qul li azwajika wa banatika, alafu naendelea vipi?
ونساء المؤمنين
Wanisa mu'minina yudinina min jalabibihinna, ndio
يدنين عليهن.
yudinina alaihinna min jalabibihinna, wajifunike nguo zao zile na sauti zao wasizilegeze. Mwanamke amekaa kweli kweli, mwanamke mwanamke mmoja anazungumza na dadake pa pa pa, sauti kama anazungumza kama kidume vile. Sasa mara shemeji yake aingia kati, oh shemeji jambo, Bana kaigeuza sauti, anamza shemeji yake mume sauti kaibadilisha kaifanya nyororo. Yeye na ile sauti anazungumza kama mtu anazungumza na mtu nani, sauti kafu kafu. Sasa wanawake hawaaminiki, kwa mwambiwa mpaka na Mwenyezi Mungu wasizilegeze sauti zao zile. Akaja akafanya tamaa yule ambaye katika moyo wake mna maradhi, akaona lazima mimi pengine nataka, kwa nini kunilegezea sauti hivi? Kuna wanaume wengine nao wagonjwa, unafahamu? Kuna wanaume wengine nao wagonjwa. Basi hawa hii rai ikaitwa Sayyidina Umar, zikashushwa aya za hijabu, wanawake wake za Mtume, banati zake na wanawake wote waumini, aya na hijabu, sio jendea ovyo tu. Pia katika mateka ya Badri yale, Mtume sallam aliwataka ushauri maswahaba zake, tuwafanye nini hawa mateka? Sayyidina Abubakar akasema, bwana, watoe fidia tu, itakuwa hizi kwa Uislamu utapatikana utukufu na kama na hao kuwadhalilisha. Sayyidina Umar akasema, hawa wakatule mbali vichwa, wauawe tu. Mfahamu? Wengine wasema sijui wafanye kitu gani sijui. Mwenyezi Mungu zile aya zilishusha baada ya pale ikaonyesha kama Mwenyezi Mungu kawafikiana na rai ya Sayyidina Umar. Ambaye nyinyi mnataka hiyo, mnataka watu fidia, mnataka mpate basi nini tu, mpate pesa tu, mpate mali kutoka kwao, na vile kwa Mwenyezi Mungu ni bora zaidi. Kwa hivyo ikaonyesha haya kwa Mwenyezi Mungu kamuunga Sayyidina Umar. Basi ziko nyingi, kuna watu mtunga sari sala yale mambo ambayo akasema Sayyidina Umar, Mwenyezi Mungu kawafikiana naye mja wake Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Kwa hivyo huyu alikuwa na mtu ana rai, na mtu huyu alikuwa na makarama. Katuma maswahaba zake pala fulani, waende huko nchi fulani, sijui ilikuwa pande za Iraki. Wale maswahaba wamefika pale wakakuta maji, wakashangaa, wakasema itakuwaje? Wengine wakasema hakuna kushangaa, tupita bana, najua kama kuna maji huyu. Sio kama hajui, anajua. Sasa tuambie twende kule ng'ambo. Wametoka huko Gongo la Mboto watu mpaka Kigamboni pale. Fika pale kuta kuna feri kuvuka, wao na farasi. Itakuwaje hapa? Ndio hivyo, sisi tunaomba twende Kigamboni, twende zetu tu Kigamboni. Maji hana farasi, kwani yale tuambie hajui kama hapa kuna maji? Tumpelekee habari ajue kwamba hapa. Ambia hapana bwana. Bila amiri alipokuwa kikosi anasema tupite tu. Ndio maana anajua hapa kuna maji, wakapita. Kwa nia yao nzuri ya kumtii yule amiri, na yule bwana yule naye ndio mwenye makarama na siri mambo yake kama wakapita pale na farasi wao juu ya maji pale, kaona pita sakafuni, kata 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 mpaka Kigamboni. Sio Kigamboni lakini kwa kwingine huko. Na kwa mfano iwa karibu ili mtu apate kufahamu. Mpaka Kigamboni wakavuka na farasi wao. Ambapo mtazama bridge kuna mapantoni wao pita kwa farasi. Yote kitu gani hiyo? Ni nia yake nzuri, ikhlasi yake, takwa yake na karama zake. Basi ana mengi hayo Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Haya, kwa hivyo wakaannahu, kama kwamba yeye Sayyidina Umar kana radhiallahu anhu, alikuwa Mwenyezi Mungu mwenye radhi, la yantiqu illa bilhaq, hatamki isipokuwa maneno yake ya haki. Hii ndio daraja alikuwa nayo Sayyidina Umar. Na Mtume sasa akasema alhaqu maa Umar, haki iko pamoja na Umar, sio Umar iko pamoja na haki, haki iko pamoja na Umar. Ile haki ile inamwandama Umar radhiallahu anhu. Kwa hivyo alikuwa ni mtu madhubuti katika Uislamu, ndio mtu aliupa nguvu Uislamu. Aliposilimu yeye, Uislamu ulipata nguvu na Waislamu walifurahika, walikuwa washaingia na Uislamu, wakajua sasa basi kuna kuonewa tena sasa hivi. Na kweli. Kwa hiyo mlango umalizia wa hadithi hii ya Sayyidina Abdullah bin Umar ambaye anasimulia hali ya babake ilivyokuwa, radhiyallahu anhuma wa an jamii sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mlango huu wa da'awati, kitabu cha da'awati na mlango wa karamati al-awliya wa fadlihim umeishia hapo, na hii juzuu ya hii Rawdatul Muttaqin ya tatu imekwisha hapo, na pia juzuu ya tatu ya Dalilul Falihin imeishia hapo. Na humu ndani kwenye hashi, kwenye sherehe kuna mambo mengi kuhusu mambo ya karamati za aulia, lakini nyingi zote takriban ndio zile tulizosoma, kama katabikisha tu ndio kata zile aya zile Kina Sayyidina Maryam, kuhusu yule huyu alipokuwa mchanga, pale alipokuwa mkubwa, kishakuwa na mjamzito, zote zile mambo ya kina Dhulqarnaini, mambo ya kina Sayyidina Al-Khidri, mambo ya wale Ashabul Kafi ambayo yote tumeshasoma, mambo ya wale watu watatu wale waletemka na jiwe, yote tushasoma. Kaleta tena kwa vipande vipande, yote kuthibitisha kwamba karama zipo. Mfahamu? Kwa hivyo hakuna haja kurudia tena hayo. Hichi kitabu kitakuwa kimeishia hapo. Inshallah taala tunaingia katika juzu ya 4 ya Dalilul Falihin ambayo inaanza na bismillahir rahmanir rahim, kitabul umuri almanhiyi anha. Kitabu hichi, chuo hiki cha yale mambo yaliyokatazwa. Kuna mambo yamekatazwa ndani ya Uislamu, Muislamu anatakiwa ayajue. Manhiyi anha. Kitabu. Tayeb. Hii katika Dalil Falihin ilikuwa ndani ya iPad. Hii ni juzu ya 8 ndio ya mwisho Nagaiwa. Nafikiri kila mjaledi umegawa sehemu mbili. Maana juzuu zimekuwa 8, lakini juzuu za kwenye kitabu ni juzuu 4 Leo tunaingia Dalil Falihin juzuu ya 4, Rawdatul Muttaqin juzuu ya 4. Wale walikuwa wanazo zimegaiwa. Kwa maana kitabu chote kimetoa ndani ya mjaledi mmoja. Wewe shana mbili mbili huko. Haya. Jumla ngapi?
Nne, nne,
Ziko 4. Lakini hapo hiyo ina mbili mbili.
ndio.
Vipi kwa 4? Basi
Nne kwa nane.
4 kwa 8. Na ndio kila mjadala ina juzu mbili mbili. Hata hii tumaliza kwenye kitabu ya. Sawa sawa.
Hata.
Sawa. Sawa. Sawa, naam. Anasema bismillahir rahmanir rahim. Kitabu al-umuri al-manhiya anha, kitabu chuo cha mambo yaliyokatazwa. Bidhammi awalihi jamu amrin, al-umur ni jamu ya amri, bimaana al-hali, kwa maana ya hali. Ama al-amru bimaana talab, ama ile amri tunasema ile maana talab, kumamrisha mtu fanya kitu kadhaa, fa ile ni amri, au sio? Ile bimaana talab fajamuhu awamir, jamu yake inakuja awamir, ile kuamrisha ile, kama ile aliyosema wanasema masufi kuhusu takwa. Takwa ni nini? Ibara ya takwa huwa imtithalu awamirillahi, kufuata amri za Mwenyezi Mungu, wajitinabu nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Hiyo ndio takwa. Awamir. Ama awamir ile ni jamu ya nini? Ya amru, hiyo kutaka mtu, ili talab ya kumtaka mtu kufanya kitu kumwamrisha. Ama hii umur hii ni amri, yani bimaana alhali, hali, yani kitabu cha hali ambazo unakatazwa hali kama hizo. Haya, almanhiya zinazokatazwa, yani tahriman, kuharamishwa, au tanzihan, au karaha tanzih, bilmaana shamili, kwa maana iliyokusanya, li khilafi al-aula, kwa kinyume, li khilafi al-aula, kinyume kilichokuwa bora, kwa kinyume kilichokuwa bora. Yani kusudia nini? Sijafahamu. Babu tahrimi al-ghiba, babu tahrimi al-ghiba. Mlango huu unakataza kusengenya. Kusengenya, gonjwa ambalo la moyo ambalo linasumbua watu. Gonjwa hili la moyo linasumbua watu. Mtu na sio ni ugonjwa huu sio wa moyo tu, moyo ndio unaleta tabu, lakini ugonjwa huu unatokana na maafa ya ulimi. Katika ile maafa ya ulimi, ulimi katika kiungo kimebeba Maafa mengi ulimi. Ulimi maafa yake kusema uongo, kutukana, kuzua, kukufuru. Huo ulimi, naudhu billahi min dhalika, kurtadi ndio kukufuru pia, ulimi huu, kejeli, dharau, ulimi pia unaleta mambo mengi, ulimi unaleta. Sasa katika maafa yake ni kusengenya pia, bikasri almujama alghiba wa sukuni tahtiha, babu alghiba, na yeye ile nasakna pia. Wal amri bihifdhi lisan, na pia na amri ya ile tunasema nyingi, amri ya kuhifadhi mtu ulimi, ay an kulli manhi anhu, kila lokatazwa min alkalami, katika maneno, wa minhu, na katika haya maneno almubah, maneno mubah alladhi la yaliona la, yani ambayo hayahusu, mfahamu tuje kuhusu kutamka maneno taja kuhusu jamaa, sisi ingekuwa afadhali, lakini binadamu wapi bana. Qala Allah Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na asisengenye baadhi yenu wasengenya baadhi. Wala yaghtab, na wasisengenye ba'dukum baadhi yenu baadha, kuwasengenya wengine. Sawa eh? Walghibatu nini hii alghiba? Dhikruka, kaitaja ndani risala jamia, dhikruka akhaka, kumtaja ndugu yako Muislamu bima yakrahu, kwa jambo ambalo atachukia. Wa in kunta sadikan, hata kama wewe ukiwa ni mkweli. Kwa nini kumsengenya? Ukisikia atakasirika, kwa nini kumsema huyu? Hiyo ndio. Na kuna wengine inabidi mtu anaweza kusema kumsengenya, kama mwanamke kienda kudai haki yake mahakamani, kwa mume hayuko pale, anasema mume wangu huyu hivi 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 hivi. Ikiwa kweli anatetea haki yake, pale anapozungumza na kadhi, dhahiri yake kama anasengenya, lakini kana kudai haki, sio ile inasamehewa. Lakini sasa ikiwa anazua mengine si ya kweli, itakuwa kaingia kwenye kifungu cha kumsengenya. Kwa nini unasema maneno sio? Wewe ndio kudai haki yako, tena mengine unaongeza, ndio itakuwa iftira, kuzua. Nasema walghiba ni kitu gani? Dhikruka akhaka, kumtaja ndugu yako, alladhi bima, kwa kila ambalo, kwa lile ambalo yakrahu, atachukia, maa annahu fihi, pamoja kwamba pengine yeye yumo ndani ya lile jambo kweli anafanya sawa eh? Maa annahu fihi, pamoja kwamba lile analozungumzia bwana kumzungumza yule alikuwa yupo kweli analo lile jambo, lakini haitakiwi. Fa lam yakun fihi, ikiwa hayumo, anasema fulani bwana ana nini? Ana mambo bwana, anakwenda bao usiku ule, kumbe hendi. Itakuwa nini? Ndio anasema fa in lam yakun fi, akitokuwepo ndani ya jambo kama hilo, fa buhtanu, itakuwa ni uzushi. Alafu mambo mawili yanapatikana, itakuwa kamsengenya. Kwanza katika kusengenya kuna mambo mawili kataja Imam Ghazali na Bidayatul Hidayah. Jambo la kwanza kwamba ni kumtia aibu ile jamaa na ile jambo alilokuwa nalo. La pili, yeye yule anayesengenya anajitakasa kwamba mimi hii hali ninamzungumzia yule bwana, kama mimi sinayo, mimi najitakasa. Ndio maana yake, ndio dhahiri yake. Na kupatikana madhara mawili haya, maafa. Afa la tatu, ikiwa yule jamaa ile analozungumza kumbe hanalo, itakuwa buhtani, uzushi, amemzulia. Na buhtani ni balaa kubwa, kumzulia mtu jambo hanalo. Sawa? Naam. Ayuhibbu, aya inaendelea, ayuhibbu ahadukum, hivi anapenda mmoja wenu, an yakula lahma akhihi. Ayuhibbu ahadukum, hivi anapenda mmoja wenu, an yakula lahma akhihi, kula nyama ya ndugu yake. Unakula nyama binadamu hivi, unafahamu hivi? Unapenda? Kuna mtu anapenda katika nyinyi binadamu kula nyama ya ndugu yake? Anasema hii tamthilu lima yanalu min aradhi akhihi, hii ni mfano umepigwa kwa kile anachokipata kutokana na kuingia katika cheo cha ndugu yake, ala afhash wajhi, afhash wajhi, kwa njia iliyokuwa mbaya kabisa. Namzungumza yani Mwenyezi Mungu jambo hili kalifanya kubwa kwa kweli kusengenya, na sisi ndio tumelifanya jambo ambalo la kawaida. Ukurasa tu kikao cha mazungumzo kwanza inaanza, vipi bwana fulani, kwa maana yake vipi bibi fulani. Sisi ndio mipango yetu hiyo.
Haya mambo yameharamishwa, hatari sana, na wakati mwingine ndio yanapelekea watu kufanya okay, mtu anafanya vituko anawatia watu madhambini kwa vile vituko vyake, inabidi watu wanakaa wanamzungumza. Inafaa kutolewa maudhui kwamba watu wajizuie kuwatia wenzao madhambini. Vipi mambo yako mengi kweli hayo. Kwa maudhui hasa katika wakizungumza masheikh kwenye mihadhara au kwenye vikao vya maulidi nini, wazungumze watu tujizuie na kumtia mtu madhambini. Ni vipi hivyo sasa? Alafu tena inaanza kutolewa maudhui. Sasa kuna mambo mengi, mtu hufanya mambo akasababisha watu kuwatia madhambini, wamseme yeye tu kwa sababu upuzi wake. Kwa sababu ule upuzi wake, basi watu wajitahadharishe na wasifanye mambo kama hayo, sababisha kuwatia wenzao madhambini. Watia madhambini ndio kukaa watu wakamzungumza fulani bwana, muone bwana hivi hivi, anafanya mambo alafu watu inabidi lazima wakae kitako waseme. Basi watu wachukue hadhari wasifanye mambo kama hayo, watu kama hao. Haya, akapiga mfano, ayuhibbu ahadukum, je, hivi anapenda mmoja wenu an yakula lahma akhihi, kula nyama ndugu yake, maitan, hali kwa ni maiti, binadamu kafa, alafu unakula nyama yuko mtu anapenda kula nyama kama hiyo maiti, mtu binadamu kafa, mtu anakula maiti, ni nyama maiti binadamu mwenziwe, sawa. Halu min al-lahmi wal akhi, hali ya kuwa ni maiti. Hii halu min al-lahmi wal akhi, hii hali mtu kutokana na nyama na yule ndugu. Kuna nyama ilikuwa nyama ile hali ya kuwa ni maiti ya yule ndugu yule, alikuwa hali ya kuwa yule ndugu naye ni ndugu yake mtu katika binadamu wenziwe. Fakarihtumuhu, na hilo nyinyi mmelichukia. Fakarihtumuhu, na nyinyi basi hilo mmelichukia. Hakuna anayekubali kuna nyama ya maiti ya binadamu wenziwe. Nani anaweza kula? Hakuna, isipokuwa wale binadamu wana kama porini huko, wale mambo yao kama hayawani wale. Anasema alfau ifaa ingia mwanzo hapo katika fakarihtumuhu. Anasema alfau fasiha, hii fau fasiha, ai in uriza alaikum, likija likatolewa ile nyama binadamu kaletewa nyinyi, hadha hii kwa hali kama hii, faqad karihtumu, nyinyi mmechukia. Fa huwa taqrirun wa tahqiqun lil awwal, hii ni kuthibitisha na yote, taqriru na kuthibitisha yote, wa tahqiqu kuthibitisha kwa ile jambo la mwanzo. Wattaqullah, basi mcheni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha tawwabu, inna Allaha tawwabur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kukubali tauba, tena rahimu. Mwenyezi Mungu ni mwenye sikitiko, mwenye huruma. Naam, yani Mwenyezi Mungu inna Allaha tawwabun, maana balighun fi qabuli tauba, amekwenda mno Mwenyezi Mungu katika kuikubali toba. Yani Mwenyezi Mungu anataka mja wake atubie, arudi kwake, ila akoke asitaka muadhibu siku ya Kiyama, na akataka kumwadhibu hapa duniani na makaburini. Mja wake anarudi kwake. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, anawapenda wenye kurudi kwake. Basi inna Allaha tawwabun, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kukubali toba, tena rahim, mwenye huruma, balighur rahma, mwenye kwenda mno katika kuwa na huruma zake. Hakuna mwenye huruma kama Mwenyezi Mungu. Tayib, wa qala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala taqfu ma laysa bihi ilm, usifuatilie jambo ambalo huna elimu nalo. Kuna watu hawana kazi, wanamfuata mtu akitoka kwake anakwenda wapi? Sio labda kapewa kazi mtu yule, labda anatuhumiwa jambazi, ana mambo mabaya mabaya, basi tu uombea yule na udaku. Kama sio Kenya, ombea mbea mtu anaitwa mdaku. Sasa hapa mtu mbea ndio mbea, mtu ambaye penda kuingia mambo hajamhusu, kufuatia taka kujua mambo ya watu. Sasa namfuata mtu anakwenda wapi yule? Asubiri mapema, ana shughuli gani huyo? Kesho hapo kumbe kaja sokoni. Wewe unafikiri anakwenda wapi? Usiku anatoka anakwenda wapi usiku? Mara anaingia kwenye nyumba ya mamake. Mama anakwenda kwa mamake. Wewe unafikiri anataka kwenda wapi? Umefahamu? Sasa haya mambo ndio Mwenyezi Mungu anasema wala tafu, wala usifuatilie ma laysa laka bihi, jambo ambalo huna elimu nalo. Sawa?
Ma jambo ambalo laysa laka, halikuwa kwa kweli kwa jambo hilo ilmu una ilmu nalo. Yule jamaa alikutana na yule mwanamke alikuwa anasema kwa Qur'ani, maneno yake yote yule mwanamke anazungumza kwa Qur'ani. Na alikuwa nani? Abdullah ibn Mubarak. Toka anatoka mwanzo mtolea asalamu alaykum, yule akamtikia salamu qawla min rabbir rahim. Mfahamu? Basi yule mwanamke yule akanamwambia, alimwambia asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, akamwambia salamu qawla min rabbir rahim. Ambia haya, aina taksidin? Ambia kwanza min ain, alafu aina kama baina, ambia aina taksidin, unakusudia unakwenda wapi wewe? Ambia subhana alladhi asra bi abdihi layla min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Na kila akijibiwa anasema nikajua kwamba huyu katoka kwa ibada hija anakwenda zake Bait Maqdis sasa. Basi katika mazungumzo yao mengi, akamwambia alaka, akamwambia alaki zauja alaki zaujun, una mume wewe? Akamwambia wala takfu ma laysa laka bihi, usifuatilie jambo ambalo huna elimu nalo. Jamaa akasema wakati mengi hata njia anakwenda naye akamtia kishindo ngamia wake, akamtia kama anataka kutia bobish vile kwa mwanamke, akamwambia wala tamshi fi al-ardi maraha innaka lan takhrika al-ardha, innaka lan tablugha, innaka lan takhrika al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula. Ili mradi akafahamu kwamba mimi nisitie kishindo na mnyama, niende naye taratibu, akaenda kwa naye taratibu. Ili mradi maneno mengi yalitokea pale. Akamuuliza, je, una watoto wewe? Ambia haya. Akamwambia wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Unafahamu? Akamwambia wakallama Allahu Musa taklima. Sijui, akamwambia, akataja aya tatu zile zote, taja majina, akajua na watoto na majina yao ndio mengi, kisa kizuri. Mpaka akafika kwake kwa ule mwanamke akamfikisha, akaona wale watoto akawa wakaandaliwa chakula ule mgeni na yule bwana. Yule bwana wale watoto sasa kaa anataka kula, yule bwana akamwambia mimi sitokula bwana mpaka mnieleze sasa nini hali yake huyu mama. Mimi huyu toka huko nilipotoka mimi namsemesha yeye anajibu kwa Qur'ani tu, lakini sema alikuwa akijibiwa alikuwa na akili, unafahamu eh? Sio mtu labda mtambo tu mashine, singefahamu lolote toka mwanzo wa safari mpaka mwisho. Angeona mimi namwambia nini anajibu nini, lakini yule alikuwa na akili, kila akijibu na zile aya anafikiri, anasema huyu kakusudia hivi hapa, hivi huyu kakusudia hivi. Wala watoto akamwambia huyu ni mama yetu sisi, huyu mundu 40 sana, miaka 40 nyuma hali yake ndio anasema kwa hizi aya za Qur'an. Inaonyesha na wale watoto nao wana akili nzuri. Yule bwana akasifa, anasema watoto wanang'ara wazuri kama mwezi, watoto wa yule mama. Mama mcha Mungu na watoto cha Mungu wasing'are kwani? Kwa hivyo hiyo kuonesha kwamba mtu kumbe anaweza kuwa hasemi maneno ya upuzi kabisa, ikiwa huyu mama anazungumza Qur'ani tu, kwa sababu mama ni wali mkubwa, wali. Haya, kichwa chake nikiandika mimi, andika sana na daftari, wala sijalipoteza lipo, basi tuko makorokoroni tu. Anasema wala takfu, Mwenyezi Mungu anasema wala takfu, yani tatba, usifuatilie ma laysa laka bihi, jambo ambalo huna elimu nalo, ai ma jambo ambalo lam yataallaq bihi ilmuka, elimu yako haijafungamana, haijafungamana elimu yako na jambo hilo, min qawli wa fi'li, sai kwa neno kitendo. Fayadkhulu fi shahadatu zur wal kadhib wal buhtan, inaingia hapa ushahidi wa uongo na uongo wenyewe na uzushi. Kwa nini kusema maneno ambayo hayajahusu? Kazua mtu uongo au kasema maneno ya uzushi au ushahidi wa uongo. Haya yote ni mabalaa. Inna sama, anasema hakika kusikia, walbasar, na kuona, walfuad, na moyo huu, kullu ulaika, yote mambo haya, ay as-sama walbasar walfuad, ulaika ay tajiu li ghairi luqala, vitakuja hivi pasina kwamba kuwa vyenye akili, manake kana anhu masula, vitakuwa kwake huyu jamaa atakuwa ni mwenye kuulizwa vitu hivi.
Mbona bwana ulitazama kitu ambacho hakina haja kutazama? Mbona umesikiliza kitu ambacho hakijakuwa na haja kusikiliza? Moyo wako mbona una mambo ambayo moyoni mtu hataki kuwa nayo? Naam. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mtukufu, ma yalfidhu min qawli, hatamki mtu kutokana na neno, illa ladayhi, isipokuwa mbele yake mtu huyo, ai mbele ile neno, ai alqaul au alinsan, ima mbele ile neno aliyotamka au mbele huyo mwanadamu anayotamka ile neno. Ila huwa nini? Kuna nani? Raqibun atid. Kuna raqibun, yani malakun yarqubuhu, analichunga neno hilo halimpiti. Atidun qala ad-Dirini au ad-Dairini rahimahullah fi tafsirihi mukhtasar, katika fi tafsiri, katika tafsiri yake mukhtasar tafsiri Makki, tafsiri ni jina ai baada ya kitaba tulikuwa nikasema nini, ruwiya amepokewa, rawa amepokea Anas wa Anas radhiallahu anhu fi hadithi, katika hadithi, anna almu'mina, hakika muumini, idha mata, akifa, aqama almalakani, wanamsimamisha, aqama almalakani, wasimama almalakani inda kabri, kwenye kabri, aqama almalakani, kuna malakani pale, malaika wawili wanakwenda kufanya kazi pale, inda kabri, kwenye kabri lake, yaabudani Allah taala, jamaa malaika wawili wanamwabudu Mwenyezi Mungu mtukufu, wayaktubu lahu, na anamwandikia ujamaa thawabaha, thawabu zake, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Intaha. Anasema malaika hawa. Sasa kwanza tuimalize hiyo aya, ma yalfidhu, hatamki, min qawli, kutokana na neno, illa ladayhi, isipokuwa mbele ya hilo neno au mbele ya mtu anayetamka neno hilo, kuna raqibun, ambaye anachunga neno lile, atidun, tena anahifadhi, akimpotei, anachunga lile. Kila mmoja katika malaika wawili ana sifa, yeye ni raqibun atidun, sio malaika mmoja anaitwa raqibu mmoja atid, eh? Wote malaika hao kila mmoja ana sifa hizi mbili, yeye ni raqibun na yeye ndio atid. Raqib maana yake anachunga, hapitwi na jamaa naye, hafidh anahifadhi kila kitu kifanya anakihifadhi. Naam, naam. Sasa ndani ndio ilitajwa hadithi ya Anas, idha mata aqama malakani inda kabrihi, akifa mwanadamu malaika wawili wanafanya kazi kwenye kaburi lake, yaabudani Allah taala, malaika wanaabudu Mwenyezi Mtukufu, wayaktubu lahu, wanamwandikia yule jamaa thawabahuma, thawabu zao, ila yaum alqiyama, basi wa kiyama. Hii fadhila zitakuwa ziko wazi, mfahamu? Yani malaika wanafanya ibada pale, wanaabudu Mwenyezi Mungu, kisha wanaandika nini? Wayaktubu lahu thawabahuma, wanamwandikia yeye zile thawabu zao zile wanazofanya zile ibada pale. Wayaktubu lahu, wanamwandikia yeye thawabahuma, zile thawabu zake, au wayuktabu lahu thawabuhuma, huandikiwa yeye ile thawabu zake ila yaum alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Na nzuri kusema wayaktubu lahuma, wayaktubu lahu wale malaika, inaweza kuwa wayuktabu lahu, anaandikiwa yeye thawabuhuma, thawabu za wale malaika wawili kwa ile ibada anayofanya wao, ila yaum alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Hizo ni fadhila za wazi Mwenyezi Mungu kamjalia muumini kupatiwa ndani ya kaburi lake. Mwenyezi Mungu ajalie ziwepo hizo habari hizo. Intaha. Wa hal yuktabu kullu shay'in? Sasa hapa anauliza huyu mwenye hii Dalil Falihin rahimahullah, wa hal yuktabu kullu shay'in, je, huandikwa kila kitu? Fayathbutu fil qiyama, vitu hivi vikaja vikathibiti siku ya kiyama. Ma kana fi, yale kwa mtu, min khairin, kutokana na khairi, au shari, au shari. Wayulqa sairuhu, wayalqa saira, unaenda kukutana navyo baki yani mengine yote hayo. Au la yuktab, au yaandikwi illa alkhair, kwa khairi tu, shari na shari. Ha, wayalqa saira, unaenda kukutana na mengine sio hayo. Au la yuktabu illa alkhair, illa alkhair washaru, au hayaandikwi isipokuwa khair na shari. Nasema fi khilaf, katika masala ndani yake kuna khilaf baina salafi wal Quran, baina salaf na Qur'ani inaposema. Yushiru bil awwal, inatambulisha ya kwanza, baina salaf Fi khilaf baina salaf, kuna khilaf baina salaf. Wal Qur'anu, na Qur'ani yushiru bil awwal, inatambulisha ile kwanza. Lipi la kwanza? Aliposema fayathbutu fil qiyama ma kana fi min khairin au sharrin wa yalqa sairahu, na kwamba ndio ya kwanza hii Qur'ani inathibitisha. Au la yuktabu illa alkhair wa shar, au andiki tu khair na shari. Fi khilaf baina salaf. Wal Qur'an yushiru bil awwal, na Qur'ani inatambulisha kwamba hiyo kwanza khairi na shari na mingine yote tulikuona. Walau qila murad, lapo umesoma kusudio min qawlihi illa ladayhi, kutokana na neno lake ile mbele yake raqibun atid, malakun yasmahu la yahfadhuhu wa yaktubuhu, la kunna raqibani. Anasema lao tulikuwa tumesema lau kila lapo umesema almurad mkusudio min qawli, ile neno lake yule jamaa mwenye kusema illa ladayhi, isipokuwa mbele yake raqibun atid, kuna huyu raqibun atid, yani malakun ni malaika, yasmahu anamsikia yeye mwanadamu, la yahfadhu haifadhi. Ndio kuna lamu alifu au lamu imetoa hamza, haijatoa hamza. La yahfadhu haifadhi, wayaktubu na anaandika, haifadhi kwa anaandika. La kuna tungesema raqibani, kuna maraqibu wawili, lianna samaa, kwa sababu kusikia la yahtasu biwahidin, haihusiani na moja, kusikia na moja kwamba mtu awe anasikia akahifadhi, wayaktubu, la yahfadhu wayaktubu, maanake kama ima kusudia nini? Anasema raqiban la lianna samaa la yahtasu biwahid, kusikia haihusiani na jambo moja tu kwamba ima awe amehifadhi au kuandika, yote mawili yanaweza kufanyika baada ya kusikia, akahifadhi na akaandika. Sijui kwa kusudia nini hapo mwenyewe. Alafu anasema i'lam, jua, i'lam, jua, annahu hakika hana shani likulli mukallafin, ana kila yule ambaye alikalifishwa na sheria ana nini? Nimeruka nimeruka. Naam. I'lam, jua, annahu hakika hana shani yambaghi, inatakikana likulli mukallafin, kwa kila aliyekalifishwa na sheria inatakikana kitu gani? An yahfadha lisanahu, kuhifadhi ulimi wake, an jamil kalami, kutokana na maneno yote, illa kalaman, isipokuwa maneno dhaharat fihi almaslahatu, imedhihiri ndani ya maneno hayo kuna maslaha, ndio useme. Haya mambo mazito kwelikweli, mambo ya ulimi. Wa matastawa alkalamu, na wakati wote maneno yamelingana, yamekaa sasa, watarkuna, kuacha kwake, maanake katika kusema na katika kuacha hali imelingana, iko sawa sawa, nikisema sawa, nikitosema sawa sawa, ndio hivyo nakusudia. Wa matano, wakati wote istawa alkalamu wa tarkuhu fil maslahati, imelingana kule kusema na kuacha kule kusema katika maslaha. Nikisema kuna maslaha na nikinyamaza pia kuna maslaha. Nini sasa? Fasunnatu alimsaku anhu. Naona mambo hayo, ilo sunna ni kujizuilia, bora usiseme. Fahamiana eh? Fasunnatu alimsaku anhu, ilo sunna ni kujizuilia usiseme. Sababu liannahu, hakika hali kwa kuwa hakika hali na shani mani kad yanjazu kad yanjarru kad yanjarru alkalam, wakati mwingine maneno huvuta, yani maneno yalikuwa mubaha huvuta nini? Ila haram, kumvutia mtu kuingia katika jambo la haram. Mfahamu, kumvutia mtu kumpeleka kwenye haramu, au makruh, au jambo la makruh la karaha. Wadhalika, na hilo kathirun fil adati, hali hii inakuwa sana katika kidesturi, fil adati, katika desturi. Wadhalika, na hilo kathirun fil adati, inakuwa sana katika mambo ya desturi. Wa hiya ma ghalaba au takara, ni mambo ambayo yameshinda au ndio yanakaririka sana. Wasalamatu, na kusalimika, la yaadiluha shay, la yaadiluha, hailingani shay na kitu chochote. Wasalamatu, na kusalimika, ay min almathami, na dhambi, la yaadiluha shay min ad-dunya wala dhatiha, hakuna kinacholingana nacho kitu hicho salama, kitu chochote katika dunia na ladha zake dunia. Salimika, kusalimika ni jambo bora sana.
Bora kunyamaza. Ndio mmoja akasema wanutku zainun wasukutu salama, kutamka ni kipambo tu, lakini kunyamaza ni salama. Na mwingine anasema ma nadimtu anisukuti maratan, japatabu kujuta kutokana na kunyamaza hata mara moja. Laqad nadimtu anil kalami mirara, na wallahi hakika mimi nimejuta kutokana na kusema sema kwangu mara nyingi. Sio kusema alafu najuta, kwa nini nimesema, ilikuwaje? Maneno yanazua balaa. Haya, nafikiri tufike hapo bwana. Tutakuja kuondokea na hadithi ya Mtume za sallam, nasema Nabii Huraira, au tuisome hadithi wa Nabii Huraira radhiallahu anhu, hadithi kutokana na Nabii Huraira, Mwenyezi Mungu amniradhi, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, natokana na mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, qal, amesema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote amekuwa anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, faliyakul khaira, bali aseme basi aseme khairi, faliyakul khaira, basi aseme khairi, au liyasmut, au anyamaze, au liyasmut, au anyamaze. Fahamu? Sema khairi au nyamaza. Kuna watu hawezi kukaa pale bila kusikia maneno la shari. Sio kwamba aseme khairi au nyamaze, hawezi kukaa na watu ila atasema neno la shari. Na watu mwambile tabu kwa kweli. Hii au liyasmut, anasema qala al-musannif kama qala al-musannif, kama alivyosema mtunzi, liyasmut ay yaskut anil kalami qasdan, mtu anyamaze sasa na kusema kwa maksudi, aamue mimi sitaki kusema. Wa hadha alhadith muttafaqun alayhi, imekuwa na Bukhari na Muslim. Anasema wa hadha alhadith, hadithi hii sarihun, wazi, fi annahu, katika hali na shani, yambaghi, yatakikana, alla yatakallama, mtu asiseme, illa idha kana alkalamu khaira, isipokuwa kwamba ikiwa yale maneno yana khairi, wa huwa alladhi, khairi ambayo dhaharat, imedhihiri maslahatu, au maneno ambayo dhaharat maslahatu, imedhihiri maslaha maneno kama. Qala fi al-misbahi fi al-amri maslaha, fi al-amri katika jambo maslahatun ay khair, kuna khair, wal jamu masalih, kuna khairi manake maslaha manake kuna khairi. Fala yatakallamu, anasema naam. Wa mata shakka fi dhuhuri al-maslahati wa mata akasema idha kana kalamu khairan, kwa maneno khair, wa huwa alladhi, ni maneno ambayo dhaharat maslahatu, yani midhihiri khairi yake ndio maslaha, dhihiri khairi yake ile maneno. Wa mata shakka fi dhuhuri almaslahati, na wakati wote amefanya shaka fi dhuhuri almaslahati, katika kudhihiri maslaha, na amesema hapa hapatakuwa na maslaha, wala yatakallamu, basi bora asiseme, wala yatakallamu, hatusema, asiseme mtu. Kuna watu Mwenyezi Mungu kawafikia hawasemi na maneno kuzima. Ule Al-Habib Ali Badawi ibn Habib Ahmad Badawi ibn Habib Saleh bin Ali Jamal al-Layl, huwa akimwita wali sakit, wali mwenye kunyamaza, hasemi bwana kabisa. Kimtolea salamu alaykum, alaykum salam, hali gani Al-Habib? Si yangu. Hata kwambia wewe na wewe unajionaje hali yako, kazi kubwa kweli kweli. Nyamaza bwana, saa zote kimya. Mwanachuoni mkubwa. Na safari moja ndugu yake anaitwa Sharif Khitam, Said Abdurrahman Khitam, amwambia bwana Alhabibu, wewe bwana, mbona muda mwingi uko kimya, uko kimya wewe? Hakumjibu. Zikapita siku tena, akamuuliza tena, Alhabib, mbona wewe bwana uko kimya sana? Hakumjibu. Ikapita tena muda, akamwambia Habib, mbona wewe uko kimya sana?
Ambia mimi kimya nachokaa huwa nikitwalii. Kimya popote ambapo amesema natwalii, sema na fununu chungu mzima natwalii. Sijapata hapo mtu atakuja kuniuliza ndani ya fununu hizo mimi. Ile fununu za ulumu. Sijapata hapo mtu atakuja kuniuliza bwana ndani ya hizo fununu zenyewe. Sio masala fulani ndani ya hizo fununu hizo. Watu wamekuwa wamelala, elimu zimelala ndani ya vifua vyao. Basi ukimwona mtu kimya sana ni dalili kwamba akili yake imetulizana. Akili yake, lakini porojo porojo tulikuwa nazo sisi ndio akili zetu hazijatulizana. Ubongo unatikisika saa zote ndani. Unacheza. Kwa hivyo ukimya pia unaleta afya ndani ya mwili. Kimya kule kunyamaza unaleta afya. Sababu kusema sema sana pia ugonjwa. Firu kalamu ule mwenye kusema maneno mgonjwa inakuwa. Nao sampuli ya jununi. Sema sana kuna watu wakikaa pale hawaoni raha mpaka wao wako mbele katika kusema. Anasema watu kama ndio mazungumzo yake yamenogea kuliko mtu mwingine yote. Takani nataka mtu achunge sana ulimi wake. Tufike hapo bwana. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.